Top Level TZ ni time nyingine ndani ya channel lako la kijanja kabisa in town. Leo tukiwa na brother ambaye ana vitu vingi sana vya kushare na Watanzania. Ukumbuke ndio mtu ambaye amezaa na dada yetu bwana Tausi Mdegela. Tunaweza kuweza Shemela ni bro, inakuwaje?
I say good good.
Kama kawaida.
Mungu anapenda sana.
Bwana mzee hauzeeki mwanangu, kitambo ni hivyo hivyo yani.
Unajua sisi watu wafupi tumepewa baraka na Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Baraka hiyo ni kwamba sisi kuzeeka ni shughuli.
Yeah.
Angalia watu wafupi wote. Kuzeeka ni shughuli. Yaani mtu mfupi kuzeeka, unaweza kumkuta mtu mfupi ana miaka 70 lakini ukimwangalia kama ana miaka 30.
Yaani Mr. Pimbi toka nilipoanza kukujua ni muda mrefu sana, lakini siku zote ambazo nakufuatilia naona uko hapo hapo. Yaani umegoma kabisa.
Yaani pale ndevu hakuna wala nini. Yaani safi.
Ni brother ambaye una vitu vingi sana na una muda mrefu sana kwenye industry ya comedy Tanzania. Sasa hivi ambavyo umepitia na watu wengi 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 sana kuigiza kwenye hii tasnia ya comedy Tanzania. Kitu gani ambacho unaweza ukakizungumzia kwa Mr. Pimbi alipoanza mpaka sasa hivi ambavyo yupo kwenye comedy ya Tanzania?
Mimi nimekaa, siri ya kukaa kwenye game muda mrefu na kutokushuka, siri ni moja tu, ni nidhamu. Kwenye kazi yoyote ile unapokuwa na nidhamu ni lazima utadumu kwa kipindi kirefu kidogo. Kwa hiyo nidhamu imekuwa ni jambo la msingi sana kubwa kwangu, lakini pia kuendelea kulinda yale mahusiano niliyokuwa nayo, kuendelea kuyaboresha, lakini pia kuongeza baadhi ya watu ambao hawakuwepo katika fan base yangu, kuendelea kuwaongeza, umeelewa, wadau, mashabiki, marafiki, ndugu. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo linaendelea kunikuza.
Kuna maneno ambayo yanasemekana kuwa na watu wengi kama wanaliona kitu hicho kuwa sasa hivi kama comedy ambayo mlikuwa mkifanya nyinyi zamani, ambayo mlikuwa mkifanya wewe, akina Mzee Majuto, akina Muhogo Mchungu, kama sasa hivi imepungua kasi sana, yani kama imeshuka sasa hivi watu kuna ile kitu anaita stand up comedy. Wewe kwa upande wako unaweza ukazungumziaje hapa?
No, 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 haijashuka. Haijashuka kwa sababu hata nikikwambia unitajie wasanii wanaofanya vizuri wa stand up comedy, utanitajia labda MC Pilipili, utanitajia labda sijui nani, wako wachache sana, Pepe sijui, wako wachache. Lakini ukiangalia comedian ambao sisi ni wa clip comedy tunaofanya vizuri tuko wengi sana. Kuna Mkali Wenu, kuna Ebitoke, kuna Mr Pimbi, kuna Dulivani, kuna Jaymondi. Wako wasanii wengi sana comedian ambao wanafanya vizuri. Lakini bado pia hata kina Kingwendu wanafanya vizuri, kina Tin White, wakina Ringo, umeelewa? Wakina nani hawa, wakina Mao. Comedy tunafanya vizuri. Yani kati ya watu ambao tunafanya vizuri ni sisi.
Yeah. Na hii kuonekana kuwa sasa hivi unasema umezungumzia hapo kuna stand up comedy na nyinyi hapo comedy ambayo ya clip. Ni kwamba kitu gani ambacho kinasababisha mpaka comedy ya clip kama mtu kama MC Pilipili, Dogo Pepe tunamuona sasa hivi kuna mtu mwingine anamuita Kitenge Comedian, na watu ambao wanafanya stand up comedy. Wanaonekana sasa hivi kusafiri sana kwenda kwenye majukwaa ya CHURCHILLSHOW Nairobi. Kitu gani ambacho kinawafanya wale sasa hivi wawe watu ambao wanatoka zaidi, sababu wanaonekana kama sasa hivi ndio wanajitangaza vizuri zaidi kuliko hata nyinyi? Kumbuka miaka ya nyuma nyinyi ni watu ambao mlifanya vizuri sana sana na kupendwa kwenye tasnia hii ya comedy. Kitu gani ambacho kinasababisha sasa hivi na wale stand up comedy wanachukua nafasi yenu nyinyi kwa sasa hivi?
Wala hawachukui nafasi yetu. Kila mtu anachukua nafasi yake. Isipokuwa stand up comedy kwa sasa haifanyi vizuri hapa Bongo. Kwa ndio maana unaona hawa stand up comedy wa Bongo wanatoka hapa wanaenda nje. Kwa hiyo inawalazimu kutoka kwenda nje. Hapa comedy ya stand up comedy haifanyi vizuri. Unaweza ukamaliza mwaka mzima ukaona stand up comedy show ikawa moja au ikakosekana kabisa. Kwa hiyo ukiniambia wanafanya vizuri watu wa stand up comedy, no, it's not true, it's not true. Sio kweli kabisa. Sisi ndio watu ambao tunafanya vizuri.
Je, Mr. Pimbi ulishawahi kufikiria siku moja kufanya stand up comedy ama ulishawahi kufanya?
No, sifikiri kufanya hivyo kwa sababu kila kitu unatakiwa kufanya kwa hobby na kwa talent. Kwa sababu mimi ni msanii ambaye nafanya vizuri kwenye clip au kwenye picha jongeo. Kwa hiyo ukiniambia nije kwenye stand up comedy, ndio ni comedian, lakini usifikiri kila comedian anaweza type zote za comedy.
Ndio.
Umeelewa? Kwa hiyo my type is ya picha jongeo. Only that.
Mr. Pimbi, tumeingia tena mwaka mwingine 2020. Kitu gani ambacho umekiandaa kwa ajili ya mashabiki ambao wanamshabikia Mr. Pimbi?
2020 kwanza nianze kuambia mashabiki wangu, mwaka 2019 ulikuwa ni mwaka wangu mimi wa kufanya kazi. Yaani ilikuwa ni mwaka wa kujituma, kupambana. Na mwaka 2020 huu kwangu utakuwa si mwaka wa kufanya kazi.
Kwangu mimi utakuwa ni mwaka wa kuachia mawe. Kwa hiyo wakae mkao wa kula. Yaani mimi 2020 naachia, wakishtuka kabla hawajakaa vizuri naachia kitu kingine, wakishtuka hawajakaa vizuri mpaka mwaka unaisha, mimi utakuwa ni mwaka wa kuachia.
Jengine.
Nasema hivyo kwa sababu nimeshaandaa kazi za kutosha.
Ndio.
Ni sasa hivi nina tamthilia yangu ambayo inaitwa Zero Brain.
Ndio.
Inaruka Star Times kwenye TV station ya Mambo TV Swahili.
Ndio.
Inaruka kule. Lakini very soon nitawatangazia kuna tamthilia nyingine itaruka kwenye kituo mojawapo cha hapa hapa Tanzania. Tuko katika makubaliano yale ya mwisho.
Ndio.
Ndio maana nimesema huu ni mwaka wa kuachia mawe.
Ndio.
Lakini mbali na hivyo, kwa mashabiki wangu ambao hawako karibu na mimi kwenye mitandao ya kijamii, napatikana kwa jina la Mr Pimbi.
Yeah.
Lakini kwenye Insta, YouTube napatikana Mr Pimbi Comedy. Waingie wa subscribe, wa follow, wataona yale mawe nayoyazungumzia.
Kwa hiyo kwenye hizo comedy ambazo umeziandaa hivi, master gani ambao wenzio ambao mlishawahi kufanya hapo zamani ambao umewaweka umewashirikisha kwenye hizo nani zako comedy zako?
Wako wengi sana. Kuna Nova yule wa Kaole, lakini pia kuna yule pacha wangu, kuna Mkono wa Mkonule, kuna Mzee Jengua, kuna Stanley Msungu ambaye sio comedy anafanya series serious, lakini pia kuna Chili Sosi, umeelewa?
Ndio. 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 Ndio.
Kuna watu wengine wengi wanaendelea kuja kwa sababu ndio kwanza nimeshoot season 1.
Ndio.
Imagine na watu wote hao.
Ndio.
Kuna season 2 mpaka 10.
Ndio. Ndio.
Kwa na kadri itakavyokuja na change watu, wanakuja watu tofauti tofauti.
Yeah.
Kwa hiyo watazamaji na mashabiki wangu na wale ambao sio mashabiki nawakaribisha.
Yeah. Yeah. Mr. Pimbi, uko kwenye management yoyote au vitu vyote unaifanya mwenyewe na pesa zako ambazo unatoa mfukoni mwenyewe?
Mimi bana sipo katika management, na kitu ambacho kimenifanya sipo kwenye management ni unakuwa na management alafu management zinashindwa kutimiza wajibu wao.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo unajikuta wewe msanii ndio unailisha management kwa nguvu zako.
Ndio.
Wewe unafanya interview kwa nguvu zako, unatoka hapa unaenda huku kwa nguvu zako, kwa hela yako ya pochi ya wallet yako.
Yeah. Ndio.
Kwa unaona hakuna umuhimu wa kuwa na management.
Ndio.
Maana ya kuwa na management maana yake ni kwamba mimi nikae niumize, nitengeneze story, nikae niboreshe uchezaji wangu na vitu vingine. Lakini masuala ya masoko, kutafuta masoko, kufanya promotion, sio kufanya hivi, kuniweka katika hali nzuri msanii, kunifanya niwe adimu, ni kazi ya management, sio mimi msanii.
Kweli kabisa.
Sasa wakuta management inashindwa kufanya wajibu wake.
Ndio.
Sasa kuna haja gani ya kuwa na management?
Hapana.
Kwa ndio maana kwa sasa nimetulia, pale nitakapopata management ambayo ninahisi inaweza ikakidhi yale mahitaji ninayoyahitaji na kunipeleka katika malengo ninayoyahitaji, basi nitatangaza.
Yeah. Sasa uliwezaje kuwakusanya wasanii wote kuweka pamoja mkaweza kucheza wakati hauko management? Kuna kitu gani ambacho Mr. Pimbi anakitegemea kumuingizia kipato ili mradi kuweza kuwakusanya mastaa wote ambao umewataja hapa katika kazi yako?
Mimi ni msanii, nafanya kazi na kazi zinaniingizia pato.
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaniingizia pato.
Yeah.
Kwa hiyo napokuwa na project inakuwa ni rahisi sana kualika wasanii wenzangu na nikawalipa na tukafanya kazi.
Yeah. Kwanza chingine kwanza ni kwamba hongera sana kwa mwaka huu 2020 umeanza kwa baraka nyingine kubwa sana ambao umepata mtoto bwana.
Mtoto mimi ninaye ndio. Mtoto mimi ninaye, mimi baba bwana.
Bwana mimi kitu ambacho ilikuwa ni surprise sana kubwa kwangu ni kwamba kuja kujua kwa mtoto ambaye wa Tausi Mdengela kuwa ni mtoto wako wewe ambao umezaa naye wewe. Ni kitu ambacho kwangu kimeni surprise kweli kweli bro. Kwa nini mahusiano yao yalikuwa hayako wazi toka muda kuwa Mr. Pimbi na Tausi walikuwa wako kwenye mahusiano ya kimapenzi? Imekuja kujulikana baada ya mtoto kuzaliwa ndo watu wanakuja kujua kwamba kumbe mtoto wa Mr. Pimbi.
No, hizo zote bado ni rumors tu. It's only rumors, na mimi sina mahusiano ya kimapenzi na Tausi. Tausi mimi mahusiano yangu mimi na yeye ni ya kiushikaji, ya kirafiki. Umeona? Na ule mtoto wa Tausi sio kwangu. Mimi siwezi kukataa mtoto. Kama ni wa kwangu mimi nitakiri, nitasema mtoto ni wa kwangu. Lakini sio wa kwangu, kwa nini niseme wa kwangu?
Lakini sababu ambayo anasemekana ni kwamba yule mtoto ni wako. Kuna vitu ambavyo wewe unavificha, lakini yule mtoto ni wako inavyosemekana kabisa, sababu hata picha ya mtoto, sisi tumefanya interview na Tausi bwana, mtoto tumeona sura yake, na ndio maana leo tukaona tumibukie mzee. Mtoto copyright, yani ni wewe kabisa.
Kwa hiyo sura ya mtoto wa Tausi imefanana na mimi.
Na wewe kabisa copyright.
Sio vibaya kwa sababu mimi inawezekana si mjomba. Anaweza akafuata sura ya mjomba. Mimi Tausi rafiki yangu kwa kama kaka kwake.
Lakini ushikaji wako na Tausi sasa hivi ukoje?
Ushikaji bado uko pale pale, ni mshikaji wangu. Kama nyewe mmeenda kwa Tausi, si ndio?
Yeah.
Amewaambia kwenye simu yangu, kwenye simu yake amenisave mimi vipi?
Sweetheart, sweetheart.
Kanisevu pacha bwana. Kanisevu pacha na mimi nimemsevu pacha, kwa hiyo hivyo hakuna kitu kibaya zaidi ya hicho.
Yule mtoto anaitwa nani vile?
Anaitwa Pavitra.
Jina alilitoa Tausi au jina ulilitoa wewe?
Sasa mimi natoaje mtoto wakati sio kwangu?
Bwana Mr. Pimbi bwana, acha mambo yako bwana. Mtuweke sawa bwana.
Jina anatoa mzazi. Jamani wa Tanzania. Kuna habari sana zinatembea, zinavuma sana kwamba Mr. Pimbi ndo baba mzazi wa yule mtoto wa Tausi ambaye ni Pavitra. Jamani, mimi sio baba mzazi. Mimi ni mshikaji tu wa Tausi. Urafiki na ushikaji tuliokuwa nao basi watu wanapelekea kwamba sisi tuna mahusiano. Umeelewa? Na mbaya zaidi ni ile kwamba alikuwa akijisikia kutoka out, mimi nampeleka out. Mimi nikijisikia kutoka out namchukua Tausi, tunaenda tunatoka out. Kwa hiyo ile kutoka out basi watu ikawapelekea huyu mtoto ni wa Pimbi, sio wa kwangu jamani.
Lakini zile picha ambazo kwa mkipiga wewe na Tausi kupostiana nini, watu walikuwa wanaona kama kweli mko kwenye mahusiano kweli, zile picha unaweza kuzungumziaje? Alafu unajua Mr. Pimbi hapa unatuficha hili swala hapa.
Yawezekana tulikuwa tuko katika njia ya kuingia kwenye mahusiano alafu ikavunjika, tukabaki tu washikaji.
Na sasa itavunjikaje na wakati watu walikuwa wakiona mko location kabisa, picha zinapigwa za mahaba, wanasema picha za mahaba. Mr. Pimbi, kitu gani ambacho unataka utufiche wa Tanzania? Kwa sababu sasa hivi mambo yako wazi, mitandao inaona kwa kuna kitu ambacho kinaendelea kati ya Mr. Pimbi na Tausi. Kitu gani ambacho leo unakuja kutuambia kuwa mimi sikuwa na mahusiano na Tausi wakati mambo yalikuwa yanajieleza?
Sasa zile picha, hakuna picha mbaya kwamba kusema kwamba tulikuwa labda tuko utupu au la, zile ni picha ambazo ni picha za kawaida. Na mimi naweza nikasema hatukupiga zile picha kwa bahati mbaya. No. Zile picha ni picha ambazo zina mahusiano na kazi. Kwa kama unaona yale mapozi ya kwenye ya mahaba. Yalikuwa mapozi ya mahaba ya kwenye kazi. Mapozi ya mahaba ya kwenye tamthilia inaitwa Tausi Family. Ambayo tamthilia tuko sisi wote wafupi. Yaani hakuna mtu mrefu hata mmoja utamwona anakatiza huko. Tuko watu wafupi watupu. Hadi kamera aliyeshika ni mtu mfupi. Kwa hiyo tumeshiriki watu wafupi watupu, inakuja ni moto mbaya sana.
Lakini mtoto yule wa Tausi pia ukimwangalia ni mfupi nayo.
Sasa mfuata mama.
Yule amefuata kweli kwa mama, lakini kwa baba ndo kuwa mara nyingi kuna kwako kuna vuta vuta hivi. Kwa hiyo mtoto naye amefuata kwa baba inaonekana.
Mimi kama umeingia Insta, kuna mwanangu nimempost, mtoto wangu mimi. Umemwona alivyokuwa mrefu? Mimi sizai mfupi.
Sasa yule wa Tausi inakuwaje?
Ndugu yangu, mimi nishakwambia Tausi sio yule mtoto, sio kwangu. Tausi sina mahusiano naye kimapenzi.